Linaloandaliwa hapa ni bomu la kwenda kumuua yule nge wa Bamako. Wanaandaliwa bomu Real Bamako kutokea kule Bamako nchini Mali. Wale nge wanaandaliwa bomu na nyuki wa kijani na manjano. Nyuki hawa wa kijani na manjano leo wamekita kambi hapa Buguruni, Dar es Salaam. Hii ni shangwe mdogo mdogo ili Jumatano kwa Mkapa panakuwa full shangwe. Ndicho ambacho kinasubiriwa na kuona ni namna gani ambavyo kila mmoja anapata kile ambacho anakihitaji. Asalamu alaykum mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Bruno Kalolela na ripoti kutokea hapa Buguruni kukuletea wewe taarifa hii muhimu kutokea pale ulipo, hususan ni wewe mpenzi wa michezo, lakini wewe shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Leo timu yako nzima ikiongozwa na mkuu wa kitengo cha habari Ali Shabani Kamwe wanaokaza kuja kuanikiza hamasa kwa mashabiki kwa ajili ya kuhakikisha kila kile ambacho kinaendelea kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika baina yao dhidi ya Real Bamako utakaokwenda kupigwa Machi 8 mwaka 2023 siku ya Jumatano pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yanakuwa sambamba kweli kweli. Wakati huu bado shughuli rasmi hazijaanza, lakini ile pasha pasha ndiyo ambayo huwa mara nyingi inanogesha kila kile ambacho kinahitajika, kwa sababu munkari unaanzia pale. Tayari wananchi wameanza shughuli zao za vigoma, burudani na kila kitu kikiwa kinaendelea hapa. Moja kwa moja ni kuona wanaanikiza ile shangwe mdogo mdogo kuitafuta ile kwa Mkapa full shangwe Jumatano. Taarifa ya mchezo uliopita dhidi ya TP Englebert Mazembe waliingiza watazamaji zaidi ya 42,000. Safari hii Ali Kamwe anasema wanahitaji full house. Uwanja wa Benjamin Mkapa unabeba mashabiki na watazamaji zaidi ya 60,000 ama 60,000. Kwa hivyo wanahitaji watazamaji 60,000 wakajae katika dimba lile la Benjamin Mkapa. Hamasa yake inaanzia hivi leo, na rasmi hamasa hizo kitaifa zinaanzia hapa katika mitaa hii ya Buguruni Chama jijini Dar es Salaam. Shughuli zinazoendelea kwa sasa hivi ni burudani na kila kile ambacho kinaendelea. Tuzungumze na wale ambao wako hapa na burudani, namna ambavyo unashuhudia. Ukishuhudia mwamba hapa ana burudani yake ya majani, na kama ambavyo unashuhudia na staili yake tofauti. Bana, haya ni majani. Mimi naona majani. Kwa nini umevaa majani?
Kwanza hili ndio jina langu. Mimi naitwa Majani Mzalendo.
Ah, Majani Mzalendo.
Ndio.
Sasa kwa hapa una jina lako.
Mimi ndio jina langu hili, sawa? Yani ni shabiki Majani. Shabiki Majani kwa sababu mimi navaa majani aina yoyote mzee.
Ah, majani aina yoyote.
Mimi navaa majani yoyote kasoro upupu tu.
Upupu tu.
Kasoro upupu tu. Mimi navaa mwarobaini, navaa mchikichi, navaa migomba, migomba ndio iliyonitoa.
Ndio ile kutoa.
Migomba ndio iliyonitoa.
Sasa hii ina maana gani? Yaani kwa unaelekea kwenye mechi, lakini kwa namna ulivyovaa hivi, achilia mbali na jina lako, ina maana gani nyingine?
Hii ina maana kwanza ni uzalendo. Kama umenisikia hapo awali nimekwambia Majani Mzalendo, si ndio? Mimi ni mzalendo kama ilivyo maana ya timu yetu sisi ni timu ya wananchi. Mimi ni mwananchi. Na ili uweze kuwa mwana Yanga lazima uwe mwananchi kwanza. Na ili uweze kuwa mwananchi lazima uwe mzalendo. Na ndio maana mimi popote Yanga ilipo nipo.
Ah, popote Yanga ilipo.
Naomba nikamilishe maana halisi ya uzalendo nilionao mimi. Popote Yanga ilipo nipo kwa sababu mimi natembea kwa miguu. Ni shabiki peke yake ambaye anaweza akatembea kwa miguu popote Yanga ilipo.
We.
Mara mwisho nimeenda Singida, tulicheza na timu gani pale? Tukawafunga goli 2.
Wewe Majiji.
Asante sana. Nimetembea kilomita 584 kati ya 720 tokea jijini
Kutokea Dar es Salaam mpaka Singidani.
mpaka Singidani.
Baingoko nga nga nga.
Yaani ni mguu tu mba ba 1 2 1 2 1 2 1 2.
Singida ile.
Muulize ndugu yangu hapa anajua huyu hapa. Maana wengine wanasema sio, lakini huyu shahidi anajua.
Kwa hiyo mambo ya Singida ukaenda burudani ile ya Mayele ukaenda kuishuhudia.
Nilimaliza pale, nilitetema vizuri, wana Singida wenyewe wakashangaa. Nilizunguka sana pale, wana Singida kama wananiona pale. Nilizunguka sana pale nikawasalimia, nikahamasisha watu waingie uwanjani. Manake lengo na azma yangu mimi, sina hela. Lengo langu mimi ni kuisaidia Yanga. Sina hela lakini lengo langu ni kuisaidia.
Saidia Yanga.
Naisaidiaje?
Na Yanga anasaidiwa na wananchi.
Nasaidia mimi kuwahamasisha watu. Jamani, tusogee uwanjani, tukaujaze uwanja. Unanielewa blaza? Ndio lengo langu mimi. Kwa sababu uwanja ukijaa sisi ni rahisi kushinda. Kwa sababu wachezaji wakisikia zile kelele zile. Zile kelele zile. Umaikaa ile sehemu labda umetulia, unasikia sauti ya nyuki, ana kama anakukera hivi. Sasa wachezaji wa Yanga ndio wanachokitaka. Sio kama ilivyokuwa kule Bamako, umeona kule hamna hata mchezaji.
Hamna hata
Si ndio? Wana Yanga walikuwa wanatamani hapa ingekuwa da hapa tungewapiga nyingi ya binadamu. Umenisoma? Sasa ndio hicho mimi ninachokitaka na ndio kusudi langu.
Kwa hiyo wewe unatazamaje sasa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Bamako? Jumatano mnakwenda kukutana nao Bamako.
Ni kweli tunaenda kukutana na Bamako na nawaambia kwamba kwanza tutaifilisi serikali. Tunaenda kuifilisi serikali, namwambia Mheshimiwa Rais tunaenda kukufilisi kwa sababu tunaenda kuwatandika wale goli 9.
Pesa za mama
Andaa cheki hiyo ya milioni 45 hiyo.
45.
Sio mchezo, unasikia rafiki yangu?
Mnazitaka milioni 45.
Kwa uwezo wa timu ile ikija hapa tunaipiga goli nyingi.
Bamako wale
Naelewa.
walisawazisha kwao, lakini
Naelewa hiyo. Hiyo ni mistake ndogo ndogo ambazo zipo kimchezo, si ndio? Lakini wakija kwetu huku sisi tumejipanga, tumekaa vizuri na naliamini benchi letu la ufundi na timu yangu ya Yanga kwa ujumla.
kwa hamna wasiwasi.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Bwana wewe endelea na burudani mwanangu. Ah!
Ondoa shaka kuhusu hilo, nakwambia tunapiga nyingi.
Vitu hivyo. Ah! Eh bwana mwamba huyo na majani. Ah! Sasa wewe mwanangu, oya ngoja kwanza, subiri kwanza. Sasa wewe ukikaa kwenye mti ukijificha watu watakuona kweli?
Mimi hii ndo asili yangu, mimi mzalendo, hata vita ikitokea najificha, najua adui yuko wapi nimshambulie.
Ah, unajua kijeda hiyo. Jeshi hiyo. Bana poa poa mwanangu, hamna noma. Eh bana mwamba huyu namna ambavyo anaonyesha ile ishara ya burudani ambayo aliyoko nayo. Staili yake ni staili ya majani, anashangilia kwa staili fulani hivi ya majani. Lakini kuna mwamba hapa ana bendera mbili za taifa la Tanzania, lakini kuna bendera moja ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, na ana kikapu chake kimeandikwa kapu la pointi 3 muhimu. Hili ni kapu la pointi 3 muhimu. Kule upande wa pili kuna kapu la magoli. Hapa kuna kapu la pointi 3 muhimu. Eh bana vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Fresh here.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Ramadhani aka Mzee wa kapu la point 3 muhimu.
Eh bana, kapu la pointi 3 muhimu. Vipi lakini ukiangalia namna ambavyo mnajiandaa kwenda kumvaa Bamako?
Ah, kama kawaida, si kwetu sherehe. Kwa Mkapa sherehe.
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 Sherehe na wakati mnakwenda kukutana na mechi.
Wewe tushamaliza mechi mapema tu.
Wale Bamako
Mapema, mapema tu point 3 zile.
mechi imeishaje?
Mechi shaisha. Kule Bamako anaenda kula 4.
Pale kwa Mkapa.
Milioni 20 hizo za mama mwanangu.
Goli 4.
Tunawakilisha nchi.
Mbona mnajiamini hiyo? Mbona mnajiamini?
Wewe mtu kama huyu unashindwaje kujiamini?
Tetema huyu. Fiston Mayele.
Unashindwaje kujiamini?
Mwamba wa Kongo.
Mazembe odi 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 Mazembe huko. Tushamaliza Bamako hapa.
Yaani mnaulizia Mazembe tena, sio Bamako.
Tushamaliza huku.
Kwa nini mnasema umemaliza?
Tushamaliza, biashara imeisha. Sisi tunaona wananchi leo tunafurahi.
Yaani wao shughuli imeshaisha.
Niko enjoy. Yaani shughuli ishaisha. Niko enjoy tu. Niko
Lakini wale jamaa nao sio mchezo mchezo, wanazitaka pointi 3 juu.
hawana uwezo.
Hawana uwezo vipi bwana?
Hawana uwezo. Hawana uwezo. Tulione huruma.
Kama nyie mnaweza, kwa nini wao washindwe?
Nakwambiaje? Mechi imeshaisha. Na kama waamini, chukua namba yangu ya simu.
Yaani mechi imeisha 4.
Na magoli 4.
Milioni 20 za mama hizo.
Namna hiyo. Za mama.
Ni rahisi kiasi gani?
Bwana, ni rais. Tunamzungumzia mama.
Ni rahisi kiasi gani kuchukua pesa za mama?
Nyepesi imeisha. Goli la Mayele. Goli la Mayele la Bamako limechukua milioni 11.
Vipi?
Mama katoa 5. Waziri wa michezo katoa 1. Waziri wa ardhi sijui katoa 1. Sijui waziri wa maliasili katoa 1. Yaani mpaka naweza hesabu ile siku uwanja Nyerere pale wa ndege ya airport zilikuwa 11.
Wa ndege hapo
Goli la Mayele.
moja tu.
Na Mayele goli hili moja tu. Ndio maana Mayele ile siku akutaka kufunga taifa pale akampa assist.
Ah, akatoa assist.
Akaamua kutoa assist kwa nani? Kwa Kisinda. Ili Kisinda amalizie, yeye anaenda kuchukua milioni 11 baba.
Eh bana, endelea na burudani mwanangu. Ngoja niongee na